Pili, mambo.
Poa poa.
Hivi nimejuaje kama unaitwa Pili?
Sijui ni kipini. Ni kipini hichi au ni macho?
Ndio maana yake.
Ha?
Ndio maana yake.
Ndo maanake kwa hiyo nikitoa kipini hapa huwezi kunijua.
Kweli?
Ndo nakuuliza huwezi kunijua bila kipini.
Hivi tunaona maslay queen, masista du wengi watu wa kujipaka makeup tu mjini.
Eh.
Kwa nini umeamua kufanya biashara ya korosho? Kwa hii biashara ya korosho ni biashara kubwa sana. Na kwa nini umeifikiria kuifanya?
Nimefikiria kitu cha tofauti, alafu pia nikaangalia wasanii wenzangu kitu gani wanafanya. Unajua, uwezo ukamkuta msanii mwenzako au mtu mwingine anafanya biashara yake, alafu na wewe ukaja ukafanya biashara ile ile. Unajua si wasanii tunapendana. Huyu akifanya hichi muache msupport, na huyu akifanya hichi atakuja kusupport. Kwa hiyo nikaangalia katika wasanii hamna msanii yote anauza korosho. Nikaona na mimi niuze korosho, niwaletee binadamu korosho.
Korosho zako tamu.
Korosho zangu hatari, korosho zina pilipili, korosho zimeokwa, korosho zina TBS. Kwa hiyo ni kali na ni tamu na ninajiamini kabisa.
We. Kabisa. Bwana, kila package hapo nahisi na bei yake.
Yeah.
Bei ndogo zaidi kuivishote bei gani?
Buku, mwanangu buku. Hizi korosho za pili korosho yani anakula mtu yoyote. Anakula mtu yoyote kwa sababu korosho buku 2000, 5000, 8000.
We. Kabisa.
Kabisa.
Bei kubwa kuliko yote shilingi ngapi?
8000 tu, kwani tuende mbali? 8000.
Ule mkopo hamna ule.
8000. Babu mkopo wa nini? Yaani ndo unaanza biashara uje unikope? Kafie mbele bwana, mkopo hapana.
Kitu gani leo ulichovutiwa paka mheshimiwa? Mheshimiwa tumeangalia tumekupa keshi. Watu tumeona. Sasa nikakuona mbona ulikuwa unatetemeka?
Bwana, yani ile kutetemeka yenyewe I was very shocked kwa sababu mheshimiwa kapita kwenye hili banda la Meet Your Star huku kote hajanunua kitu chochote, kanunua tu pili korosho. Na kanipa na tip.
We.
Kanipa na tip babu, ninavyokuambia hakutaka hata change, nimepewa hela yangu cash cash. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu ameona kitu ninachokifanya, kwa sababu ameshika korosho akaniambia da Pili, yani mpaka umeweka sura yako. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia lakini unauza bei rahisi, lakini ndo akasema kwa sababu tunalima wenyewe, tuwauzie basi na Watanzania, tusiwauzie bei ghali.
Kwani wewe Pili kabila gani?
Mimi Mchaga babu.
Sasa wewe kulima korosho wapi na wapi?
Wewe kwani lazima niwe mtu wa Mtwara ndo nilime bwana? Unaweza ukalima. Alafu pia kuna wakulima wa korosho nao watauzia wapi? Basi sisi Wachaga tuwaungishe. Unajua business ni cycle. Naweza mimi nikawa silimi chochote lakini nauza chochote. Kwa hiyo nitawatafuta wenzetu ambao wanalima tutawaungisha.
Sasa ulikuwa unatetemeka miguu.
Mara ya kwanza nilikuwa natetemeka kwa sababu nimeona mitutu, naangalia huku na huku mitutu, watu wamekaza sura nini, lakini mheshimiwa yani anacheka tu. Yaani mheshimiwa tu ananiangalia anasema korosho ni nzuri. Yani kama yani nimefurahi. Yani leo sijui kama nitaoga au nitalala. Yani sijaelewa bado.
Piga kelele mbili kwa Pili yake.
Wewe.
Pili kama Pili leo Instagram tutakukoma.
Jamani nisubirini. Mheshimiwa kanunua. Mheshimiwa kanunua Pili korosho.
Leo unamuona face to face.
Face to face yani ile.
Kusogelea.
Yani hela yake naye nilipoiweka hiyo hela sijaichanganya na hela nyingine. Najua mwenye hela yake nilipoiweka.
Piga leo sana picha kama umepata tuzo.
Sana sana sana.
Pili huyo.
Yeah. Ndio mimi.
Pili huyo msanii wetu.
Mimi huyo huyo msanii wa kufokafoka wa comedy. Waziri mkuu kanunua korosho kwangu. Tena mbili kanunua hii na hii huku chini.
Wewe.
Na akanipa na tip.
Boss.
Yani leo sijui najiona, sijui naenda kuoga kwenye bahari, sijui naenda kumchukulia.
Leo uogi.
Kwa nioge ili iweje? Nimeshika hela. Kwa hiyo namshukuru kweli Mungu na nashukuru pia mafansi wetu ambao wamekuja. Kweli nauza. Nimeuza sana, yani nimeuza sana. Kwa hiyo naona kwamba matokeo ni mazuri na ni makubwa, kwa sababu ukiangalia biashara ina siku ya tatu. Imefunguliwa tarehe 1. Leo ni tarehe 3. Watu wanakuja wanatusupport. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru mafansi wetu.
Kabisa.
Kabisa, waendelee kuja hapa hapa Sabasaba yani.
Mimi swali moja la tofauti sana nadhani na watangazaji wote.
Ndio.
Nani alikupa taarifa kama kuna nafasi huko? Na nani alikupa mchongo kama Zamaradi anafanya kitu kama hiki? Na pale uliposikia mchongo, wewe ulijisikiaje?
Kwanza nimshukuru Zamaradi mwenyewe. Zamaradi mwenyewe ndo alinipigia simu. Akaniambia kuna 1 2 3 nafanya na kukaribisha kwa sababu wewe ni msanii wa comedy ambaye unafanya vizuri na naona juhudi zako. Kwa hiyo nitakupa banda. Kaambia sawa mamangu, unanipa banda ila hapa sijielewi.
Zamaradi yani anaona mbele. Akaniambia unaonaje ukajaribu kufanya 1 2 3. Kwa hiyo nilichukua ushauri wa Zamaradi nikaufanya, ndo tuko hapa shoga yangu tunapili korosho. Kwa hiyo nimshukuru sana Zamaradi kwamba aliniona kwamba mimi ni msanii wa comedy ambayo dishi limeyumba lakini sio kiivo, yani naweza nikafanya kitu kwa jamii. Kwa hiyo ndo alinipa huu mchongo na amehakikisha niko hapa
Hebu kabisa.
kabisa. Kwa hiyo shukrani.
Tunakupataje sasa? Sababu tunaona tu namba kwenye sasa, kwa kama mimi kwa mfano mimi hapa. Nasikia bwana Pili tu anauza au mtaani kwetu, unajua kuna mtaani kwetu tunatamani bidhaa kama hizi.
Ni kweli.
Korosho ni adimu sana kupatikana.
Ni kweli.
Mpaka uende Baksika yako. Sawa. Mimi nitapataje? Hebu niambie mimi nitaipataje hii?
Natangaza kwenye page yangu ya Instagram. Umeona eh? Natangaza sana.
Sasa kwa mfano msawa.
Kuna namba za simu.
Wengine tupo Instagram mama, tunapataje?
Ndo kwenye page ya Gladnes Kifaruka unaingia pale utaona tu Pili Korosho nimeiweka pale na kuna namba za simu hapa, ukipiga popote ulipo tunakuletea korosho. Kwa hiyo naomba tu mkaribie wengi kwa mnaotaka, mtazikuta Instagram nimeweka namba, packages hapa zina namba zangu mwenyewe. Piga simu huko sijui Bagamoyo, huko Chalinze, huko Tabora, huko Kiringeni na kuletea korosho mwenyewe.
Pili kama Pili.
Pili kama Pili.
Kwa mfano mimi ndo nimekuja hapa pap na kutafuta, nitakupataje hapa?
Yaani unakuja Sabasaba, unaingia kwenye banda la Zamaradi Meet Your Star. Ukiingia tu hapa ndani utaona bonge la bango, dadako niko juu, niko pembeni, niko kushoto kulia, nimejitapanya pale utaona kuna Pili Korosho.
Na leo umevaa wigi umependeza.
Leo sasa ndugu yangu, unajua kama hivi nimekutana na waziri mkuu lazima nipige wigi. Unajua angenikuta labda na ile mistari yangu miwili angesema huyu wa kiume wa kike. Lakini inshallah mimi ni mzuri, najikubali na ma confidence, sina haja ya makeup. Yani hivi hivi yani.
Salimia shemeji alikupa mtaji.
Sijapewa mtaji na mwanaume. Pesa yangu ni nzuri na ninaipenda. Kwa hiyo hapo baba koma.
Eh?
Mambo anipe mtaji afu nione nimeuzauza aje hapa, tutaanza kupigana mabao. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe kwa sababu mimi nafanya sanaa na tunamshukuru Mungu sanaa ya Tanzania inalipa. Kwa hiyo wasanii wa siku hizi tuna pesa. Yaani wapita mabanda yote utaona kila afu sasa nikwambie kitu. Haya mabanda hapa wasanii wa kike ndio wameamiliki 80%. Kwa hiyo siku hizi
Tereza, si mnatereza.
hatutelezi, tunafanya kazi kwa juhudi zetu. Ukiangalia hapo yuko busy kuanzia asubuhi anauza vitenge.
Sisi imebadilisha jina, sio kudanga. Sisi tumeitwa kidangisho.
Unaitwa nini? Niache.
Eh?
Niache bana.
Bwana mimi nimemaliza, asante bwana.
Asante sana, asante sana. Unanunua?
Sasa kuonja kununua sina hela.
Hakuna korosho za kuonja babangu. Nenda kajambe mbele.
Eh?
Nenda huko. Kama huwezi kununua kwa sababu wewe ndio unatakiwa uanze kuniungisha. Yaani unaniungisha unanionyesha kwamba it's okay, biashara unayofanya itauzika. Sasa ukitaka tena mambo ya mikopo, mara nikuonjeshe, sikuonjeshi.
Eh?
Sikuonjeshi kabisa.
Kabisa. Talieza nini sasa jamii nika kwenye kamera jamani, zile za Pili konki.
Si ndio unanunua hapa? Yaani kuna mpaka korosho ya 1000. Ushinda kununua korosho ya 1000 babangu, duniani unafanya kitu gani?
Naishi.
Unafanya nini? Unaishi unakosa 1000 ya kununua korosho, tena ni ya kwako mwenyewe unakula. He?
Kweli.
Alafu mwanaume korosho ya 1000 inakushinda.
Mbona kabila lako na mdomo wako tofauti?
Hey. Mambo vipi? Naitwa Gladnes Kifaruka, unaweza ukaniita Pili wa Kitimtim, mama mwenye kitimtim changu mjini. Yaani ninatamba, uniambii lolote. Tuko hapa kwenye banda la Sabasaba hapa Meet Your Star na Zamaradi. Ukiingia hapa utakuta bango langu kubwa la Pili Korosho. Korosho zipo, naongeza nguvu za kike, naongeza nguvu za kiume baba. Kwa hiyo yote uliokuja uje hapa tukuungishe, na usiache kuangalia.
Wanauza mapazia pamoja na korosho.
Mzee mzima yuko hapa.
Huyu Pierre, yeah, Pierre
Mzee, nakuona huko juu kabisa kileleni, mnauza na korosho.
Tuko mawinguni tunauza korosho. Bidhaa zetu wenyewe kabisa, sio za kutoka nje. Maana tupende cha kwetu.
Ndiye.
Kabisa.
Jamani, hongera sana kwa kuja kutuunga mkono, lakini mmebuni jambo zuri nyinyi.
Hizi hapa ungeziangalia.
Naona na nembo.
Tumeziweka kabisa na nembo.
Yes. Pili Korosho.
Tunapanda wenyewe, tunalima wenyewe.
Hii ni shilingi ngapi?
Hii shilingi 8,000, hii 3,000.
8,000, hii tatu. Kwa jumla 12. Wewe nichukue hii kwa ajili ya kukumbuka kumbuka.
Sawa sawa, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mlipe hiyo. Msitoke hapa bila kulipa.
Sawa sawa.
Haya, asante sana.
Utabaki.
Bongo Trendy TV. Lazima unahitaji kimadaha Bongo Trendy TV. Msiache kusubscribe na kuangalia umbea wote na mastori yote. Mimi mwenyewe na umbea wangu na ubuyu wangu, ukitaka utaupata hapa.